Karibu sana katika taarifa hii ambayo pia nitaangazia uchambuzi mpana kuhusu kile ambacho kinatarajiwa hasa kutokea katika mwaka huu katika vita vya Urusi na Ukraini tangu kuanza rasmi, ambako pia katika mwaka huu mara nyingi sana imeangaziwa ya kwamba huenda mzozo huo ukafika tamati kutoka na jitihada za Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye Januari 20 mwaka huu atashika madaraka rasmi huko ikulu ya White House nchini Marekani. Hivyo karibu sana katika uchambuzi huu ambao utaangazia zaidi kile ambacho kinategemewa zaidi kutokea katika mwaka huu. Mzozo wa Urusi na Ukraini ulianza rasmi mwaka 2014 baada ya Urusi kutoa nusu eneo la Crimea na kuunga mkono waasi wa mashariki mwa Ukraini na uliongezeka zaidi katika mwaka 2022. Uliongezeka zaidi wakati Urusi ilipoanzisha operesheni za kijeshi huko nchini Ukraini, ambako sasa hadi mwaka huu 2025 mzozo huu umeendelea kuwa na athari kubwa kwa siasa za kimataifa, uchumi na usalama wa dunia. Katika mwaka huu kuna mambo kadhaa muhimu ambayo yanategemewa katika mzozo huo na yana athari kubwa kwa pande zote zinazohusika pamoja na ulimwengu mzima. Kwanza kabisa ni kuhusu mabadiliko ya mkakati ya Urusi. Katika mwaka huu 2025, Urusi inaendelea kutekeleza mkakati wake wa kijeshi na kisiasa katika vita vya Ukraini, ingawa ilianza vita kwa matumaini ya kumaliza kwa haraka, ambako pia Urusi imejipata ikikumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa Ukraini pamoja na msaada mkubwa kutoka kwa nchi za Magharibi. Mwaka huu 2025 Urusi huenda ikafanya mabadiliko ya mkakati kutokana na kushindwa kwake kwa baadhi ya maeneo. Hiyo pia inaweza kujumuisha kuzingatia mbinu mpya za kijeshi au kujaribu kubadili malengo yake ya kivita ili kudumisha ushawishi katika mkoa wa Donbas na maeneo mengine yaliyokaliwa. Pia vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na nchi za Magharibi dhidi ya Urusi vinaendelea kuwa changamoto kubwa kwa uchumi wake, ambako sasa katika mwaka huu 2025 Urusi itahitaji kutafuta mbinu mpya za kupambana na vikwazo vya kibiashara, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uhusiano wake na nchi zisizo na uhusiano wa karibu na Magharibi kama vile China, India na nchi za Mashariki ya Kati. Lakini hata hivyo, athari za vikwazo hizo kwa sekta muhimu kama nishati, fedha na usafirishaji zitakuwa bado ni kubwa na zitaiathiri Urusi kwa muda mrefu zaidi. Pia mabadiliko ya uongozi wa kisiasa na uungaji mkono wa ndani. Mabadiliko ya kisiasa ndani ya Urusi yanaweza kuwa sehemu ya mkakati wa Urusi katika mwaka huu, hasa ikiwa vita vitaendelea kuwa vigumu na vikwazo vikiendelea kuathiri uchumi wa nchi hiyo. Huenda pia Rais Vladimir Putin akakutana na shinikizo kubwa kutoka kwa viongozi wa kisiasa na kijeshi kwa ajili ya kuanzisha majadiliano au kurekebisha malengo ya kivita. Hali hiyo pia inaweza kuwa na athari kwa ushawishi wa Urusi katika mkoa na pengine kuongoza kwa mabadiliko katika ushirikiano wake na mataifa mengine. Pili ni kuhusu majukumu ya Ukraini katika vita hivyo. Ukraini kwa upande mwingine wa mzozo huo inaendelea kukabiliana na changamoto kubwa za kijeshi, kijamii na kiuchumi, ambako katika mwaka huu Ukraini inaweza kuwa na shinikizo kubwa la kuimarisha ushindi dhidi ya majeshi ya Urusi na kuharakisha mchakato wa kurejesha udhibiti wa maeneo yaliyo chini ya Urusi, ambako pia msaada kutoka kwa nchi za Magharibi kama vile Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya utaendelea kuwa muhimu kwa ustawi wa kijeshi wa Ukraini. Hata hivyo, msaada huo utakuwa na changamoto kubwa kutoka na vikwazo, mabadiliko vya kisiasa na kiuchumi, pamoja na mabadiliko ya kimaadili kuhusu vita vya kigeni. Katika sababu hii pia kuna sababu kadhaa ambazo naweza kuziangazia, hasa pia kuhusu athari kwa uchumi wa Ukraini.
Katika hili vita vimeathiri sana uchumi wa Ukraini, na katika mwaka huu pia taifa hilo linahitaji msaada mkubwa wa kifedha ili kujenga upya miundombinu yake, kuimarisha uchumi na kukabiliana na uharibifu wa kijamii. Hata hivyo, nchi hii inaendelea kutegemea msaada kutoka kwa mashirika ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha za Kimataifa ili kuboresha hali ya uchumi na kuendeleza miradi muhimu ya maendeleo. Kingine ni kuhusu mabadiliko ya kisiasa ndani ya Ukraini. Ukraini pia itahitaji kufanya mabadiliko ya kisiasa na kisheria ili kuwawezesha wananchi wake kuhimili mzigo wa vita, ambako katika mwaka huu inaweza kutokea mabadiliko katika uongozi wa nchi au hata kuongezeka kwa upinzani wa kisiasa, hasa kutokana na hali ngumu inayosababishwa na vita. Hali hiyo inaweza kusababisha mabadiliko katika sera za usalama na kiuchumi na kuongeza au kupunguza uungaji mkono wa wananchi kwa serikali. Na tatu ni kuhusu msaada wa kimataifa na athari za kimaeneo. Katika mwaka huu mzozo wa Urusi na Ukraini utaendelea kuathiri usalama wa kimataifa na masuala ya kijiografia, ambako Umoja wa Mataifa, NATO na Umoja wa Ulaya wataendelea kuwa na nafasi kubwa katika kutafuta suluhu ya mzozo huo, ingawa changamoto kubwa ni kugawanyika kwa maoni kati ya nchi za Magharibi na zile zinazounga mkono Urusi kama vile China na India, ambako nchi hizo pia zitajitahidi kudumisha ushawishi katika mizozo ya kimataifa na kutoa msaada wa kiuchumi na kijeshi kwa pande husika. Na nne ni kuhusu matumaini ya kusitishwa kwa vita na mazungumzo ya amani. Katika mwaka huu kuna uwezekano mkubwa wa kuongezeka kwa shinikizo la kimataifa kwa pande zote kushirikiana katika mazungumzo ya amani. Ingawa vita vinaendelea kwa kiwango kikubwa, mataifa mengi pia yanaendelea kushinikiza suluhu za kidiplomasia ili kumaliza mzozo huo kwa njia ya amani. Lakini hata hivyo, matatizo ya kisiasa, makubaliano ya mipaka na utambuzi wa uhuru wa maeneo yaliyo chini ya Urusi ndiyo changamoto kuu zinazozuia mchakato huo. Na pia tano ni kuhusu athari za kibinadamu. Mzozo wa Urusi na Ukraini unaendelea kuwa na athari kubwa kwa raia wa kawaida, ambako mamilioni ya watu wameathirika na vita na idadi kubwa ya wakimbizi inatarajiwa kuendelea kuongezeka katika mwaka huu. Hali hiyo pia itahitaji juhudi kubwa za kibinadamu kutoka kwa mashirika ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na utoaji wa misaada ya chakula, makazi na huduma za kiafya. Kwa kumalizia, naweza nikasema ya kwamba pia mzozo wa Urusi na Ukraini unaendelea kuwa na athari kubwa kwa siasa za kimataifa, usalama wa dunia na ustawi wa mataifa husika. Na sasa katika mwaka huu 2025 kunatarajiwa kuonwa mabadiliko katika mikakati ya kijeshi, msaada wa kimataifa na uwezekano wa mazungumzo ya amani, lakini kwa hali ya sasa mzozo huu utabakia kuwa changamoto kubwa kwa dunia nzima.